Tujiulize, ni muda gani rasmi wa mtu kuweza kutulia endapo kuwa uko kwenye mahusiano afu umeachana na mtu, ni muda gani ambao unapaswa kutulia ili kuanzisha mahusiano mengine?
Mm.
Tuanze na Suzi.
Wewe kwa picha yako, maisha yako, mbona, kwa sababu huko ushakuwa kwenye mahusiano zaidi ya moja, pengine au mawili au limoja hilo hilo, una experience, ni muda gani, Suzi, ambao unahisi ni unafaa, yaani ukiachana na mpenzi wako ambao uko naye, utulie kwa muda gani ili uweze kupata mtu mwingine?
Moto utawaka. Ehe.
Actually for me, mi nahisi kama inabidi haina exactly time ya kusema kwamba eti inabidi ukae mwezi, inabidi ukae mwaka, inabidi ukae miaka 2. Actually I cannot say that kwa sababu
No, la sivyo kuna jina litakuja juu yako.
Suzi,
sijakataa maisha.
Kuna jina litakuja.
tutapigana leo humu.
Ngoja ngojeni basi.
Kwa nini? Kwani what's up? What's going on?
Ah, no, jina kichacha litakuja hapo.
Tunamwandama.
Yaani wiki moja na mwingine kichacha linakuja juu yako.
Ah, subiri, no, hujanielewa. Subiri sasa niongee point yangu.
Eh.
Actually inabidi uwe upate muda kidogo wa kukaa na kufikiria. Inabidi pia uweze kujua kabisa kwamba kitu gani ambacho kilifanya mahusiano na huyu aliopita yakavunjika. Umenielewa? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ukishajua hilo, unajua kabisa kwamba mimi nikiingia kwenye mahusiano yangu mengine, hichi na hichi na hichi, kama mimi ndio nilikuwa na makosa, hichi na hichi na hichi cha kurekebisha.
Yeah.
Umenielewa? Lakini yote tisa kumi, mimi for me personally siwezi nikawa nimeachana na mtu leo, baada ya wiki nikawa na mtu mwingine.
Mm.
Umenielewa?
Yes, muda gani sasa?
Lazima nita take time.
Yes, muda
Clinton,
Ah, subiri
gani
Clinton,
nikwambie,
hapo?
Ngoja ongee.
tulia hivyo hivyo.
lazima nita take time.
Hajazuiwa.
Ah, tulia hivyo hivyo na mara yangu.
Lazima nita take time. Lazima nita take time hata miezi 2, miezi 3, inategemea na situation.
Mm.
Okay.
Mm.
Inategemea na jinsi gani ile relationship ambayo imepita iliniumiza kiasi gani, au kulikuwa kuna sababu kubwa kiasi gani ambayo ilinifanya
Oh.
Yeah.
mimi nikaachana na yule mtu ambaye nimeachana naye.
Okay.
You understand?
That's good.
Haya,
That's very true.
Yeah.
Clinton.